Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni taarifa mbalimbali ambazo tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Ni kwamba kuelekea Novemba 27, 2024, shirika lisilo la kiserikali la Tree of Hope kwa kushirikiana na Wajibu Institute of Public Accountability kupitia mradi wa Maendeleo Yetu wamewajengea uwezo wananchi wa kijiji cha Kwashemshi, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, wa kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Akitoa elimu kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Novemba 11 katika kijiji cha Kwashemshi, mratibu wa mradi huo Bwana Goodluck Malilo amewakumbusha wananchi hao baadhi ya mambo ikiwemo wajibu wao wakati wa uchaguzi, mambo ya kuzingatiwa wakati wa kampeni za uchaguzi, wakati wa kupiga kura, sifa za wagombea na hata sifa za wapiga kura.
Wananchi nao wana wajibu. Wajibu wa wananchi, moja, ni kutii sheria, kanuni na miongozo ya uchaguzi, kushiriki mikutano ya kampeni, kutokujihusisha na vitendo vya rushwa, kutokufanya vitendo vya uvunjifu wa amani na kuhoji na kuuliza maswali endapo hawajaelewa. Huo ndo wajibu wa wananchi.
Katika kuhakikisha wanapata uelewa wa kutosha kuelekea uchaguzi ujao, wananchi wameuliza baadhi ya maswali na kupatiwa majibu na kujibiwa na Bwana Goodluck Malilo, mratibu wa mradi wa Maendeleo Yetu.
Kwa jina naitwa Yulia Michael.
Swali langu linasema hivi, liko kwenye kipengele kile cha aina ya rushwa. Mimi ni mgombea katika hicho chama changu, lakini nikakuta mazingira ya rushwa pale ofisini. Je, nichukue hatua gani?
Unatakiwa ripoti kwenye mamlaka husika kuhusu uwepo wa dalili za rushwa ambazo wewe umeziona. Lakini pia kama unaweza ukapata ushahidi wowote ni vizuri. Ni vizuri unaweza ukapata ushahidi wa picha, ni vizuri ukawepo na ushahidi ambao utarahisisha maelezo yako kwamba ulipofika kulikuwa na 1 2 3. Na ushahidi wa maelezo peke yake wakati mwingine unaweza ukafifia, lakini kwa kuna picha na uliripoti kwa wakati, kwa siri kabisa, maana yake itasaidia vyombo husika, hasa vyombo vinavyohusika na kudhibiti rushwa, TAKUKURU, kuweza kumwajibisha au kuchukua hatua dhidi ya wale waliobainika. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wananchi kuripoti vitendo vyote vya rushwa pale tunapobaini vinataka kutendeka.
Swali langu ni kwamba labda nimekuwa wakala wa chama fulani, sasa uchaguzi umefika hatua ya kuhesabu kura, na wakati ule mimi kazi yangu kubwa ni kuzingatia maslahi ya chama kilichoniweka pale. Nikaona mazingira ambayo yanakinyima chama changu haki, na maelezo hayo yanasema nikikataa kusaini uchaguzi utatangazwa, sitobadilisha matokeo, na hata kama nitasaini nitakuwa nimekubaliana na lile. Je, kwa wakati ule mimi nitakimbilia wapi na nitapata haki kwa wakati gani?
Nikirudi kwenye swali lako, kama hukuridhishwa na utaratibu wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo, kuna fomu ya kusaini pale. Unao wajibu au unao uamuzi wa kutokusaini, lakini vile vile kutokusaini kwako ndo kunatoa uhalali wa rufaa. Utakapokata rufaa, kutokusaini ile fomu kunathibitisha kwa nini hukufanyaje, hukusaini. Na ulikuwepo, sawa, na ulikuwepo. Maana yake kunaenda kutoa uhalali wa rufaa ambao mtaikata kwenda ngazi za juu. Lakini sio hukusaini kwa sababu hukuwepo, ulikuwepo na sababu utazieleza pale ili kurahisisha ukataji wa rufaa, ngazi zinazohusika ziweze kuchukua maamuzi mengine.
Abdalla Kasim ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kwashemshi, anasema kutokana na elimu hiyo aliyopatiwa itaongezea hamasa ya kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura.
Mimi kwa majina ninaitwa Abdalla Kasim mtendaji, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kwashemshi. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana kwa kutuletea elimu hii, kwa sababu kipindi cha nyuma inaelekea kabisa elimu ilikuwa ni ndogo, lakini kulingana na elimu ambayo imeletwa kijiji cha Kwashemshi, ninakiri kabisa kwamba Tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tutakuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kupiga kura, na tutajitahidi pia kuongeza nguvu pamoja na kupitia mkutano huu.
Ikumbukwe kuwa elimu hiyo ni sehemu ya majukumu ya mradi wa Maendeleo Yetu ambao unatekelezwa kwa kipindi cha miezi mitatu katika vijiji vya Hale, Makuyuni na Kwashemshi vilivyopo halmashauri ya wilaya ya Korogwe, ukilenga kuhamasisha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kushiriki kwenye mchakato wote wa uchaguzi.